Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu.
Msimu 23-24 tumepeleka timu 4, mbili shirikisho, mbili Champions League. Msimu ujao pia 24-25 tena tutapeleka 4 bila kujalisha Simba na Yanga msimu huu anaishia wapi. Bado tuna nafasi hiyo kwa sababu point tulizokusanya kwa misimu mitano, CAF wanaita CAF 5 year ranking. Maana yake mchakato wa ubora wa timu kwa miaka mitano mitano ama misimu mitano mitano. Kwa hiyo hiyo tutakuja kuongea kwenye Mtita siku moja, inapatikanaje zile coefficients zinazidishwa vipi mpaka kupata ligi inakuwa kwenye top 12 next time. Kwa hiyo KMC wanaweza wakamanage hicho, lakini dhidi ya Simba ambayo tayari imeshapata fomu yake, kuna mengi yameendelea hapa karibuni, vikao vya bodi, wajumbe, Chama ndo huyo kasimamishwa pamoja na Nasoro Kapama, lakini unamuona Chama pamoja na kusimamishwa, nafikiri mimi kwangu mimi alikuwa na best game dhidi ya Wydad, japo hakuwa Chama yule aliyejichanua. Unajua Chama akijichanua unaiona tabasamu yake kupitia body language. Yani Chama ukimwona anataka acheze ana enjoy, utamuona anavyo mwili wake unakuonyesha leo ana smile kwenye game. Lakini game ya Wydad alikuwa anacheza strategic. Mwalimu ni kama alimwambia njoo ndani kiungo kwa sababu Ntibazonkiza kucheza. Kwa hiyo Chama ndo alirudi kwenye eneo lake mama namba 10. Kwa hiyo ilikuwa Onana na Kibu akiingia ndani kuattack wale defenders wa Wydad, kwa maana Amil Abulfat pamoja na Jamal Harkas, Chama yeye ndo akawa anatoka nje kwa maana kutengeneza mapana ya uwanja dhidi ya fullback wa kulia ambaye juzi alicheza Ayubu El Amlud wa Wydad Athletic. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia Simba kucheza kwa tactics ya aina hiyo na kutengeneza uwazi mkubwa, watu kwenda kumkaba Chama, unaacha space ambayo alikuwa anabaki Onana free. Kascore mabao mawili akiwa very free kwa sababu ya tactical discipline ambayo Chama alikuwa nayo na tactical awareness, ufahamu na uelewa wa kimbinu ndani ya mchezo. Lakini bado una wachezaji wengi ambao watakupa quality hiyo hiyo. Kama Onana ataendelea kuwa kwenye quality nzuri ambayo alikuwa nao dhidi ya Wydad, well and good, itakuwa better kwao. Kibu Dennis yupo, una strikers Boko amefunga dhidi ya Kagera, Baleke anatafuta kurudisha ufalme wake na anaweza akaupata kwa sababu strikers wana utamaduni mmoja. Mimi nimecheza kama striker japo sio kwa ngazi ya ligi kuu, lakini ngazi ya michuano ya vyuo vikuu East Africa, Ndondo Cup ile ya Clouds ambayo inafanyika mara kwa mara, nimecheza kwa muda mrefu, lakini na nilicheza nafasi ya striker. Kwa hiyo striker waga tunasema kama unakuwa hufungi mara kwa mara, inakuja kitu kama ugonjwa, yaani confidence hairudi. Sasa huwa tunautibu vipi? Either ukikutana na timu ambayo haikupi upinzani mkubwa, ama ikitokea ukapata mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya kawaida ukascore, ile ndo waga turning point ya striker. Kwa hiyo Baleke anahitaji hicho, sababu mwalimu atahitaji kumtumia kwenye michezo mikubwa ya Afrika baada ya AFCON na kadhalika. Kwa hiyo hicho ni kitu. Lakini whether mwalimu atakuja na kile alichokifanya dhidi ya Wydad, kwamba akishapata matokeo ya mabao kadhaa atakuja na defense ya watu wale, tutaona dhidi ya KMC na namna ambavyo watakuwa wako reactive dhidi ya Simba, watakavyokuwa. Unajua wanasema action na reaction ndio vitu vinavyofuatana. Mimi nikitenda nategemea mrejesho. Sasa KMC watakuwa na reaction gani dhidi ya Simba, ndicho kitu ambacho kitakuwa best. Lakini itakuwa kwangu mimi ni one of the best games kwa sababu mechi, nikwambie Clinton, ya mpira wa miguu haianzi kuchezwa pale uwanjani wachezaji 22. Mechi bora iko kwenye mabenchi ya ufundi. Yaani ukiona wanacho display KMC unaona mbona mabeki wao wanacheza na Simba afu wanabaki watatu nyuma. Sio kwamba wao wanatamani kuwa vile. Mwalimu kawaambia hata mtashambuliwa vipi, mabeki wabaki watatu, viungo muwe watano. Kwa hiyo ni mwalimu. Kwa hiyo ukiona kile ni reflection, ni kiakisi cha nini mwalimu anataka. Kwa hiyo ni one of the best games kwa sababu Simba pia ana michezo 9, kazidiwa na Yanga mchezo mmoja, pointi 22. Kwa hiyo anahitaji walau kurescue hali yake ya mambo kuendelea kuupambania ubingwa wa ligi kuu. Kumbuka misimu miwili mfululizo imepita Young Africans akiwa bingwa.
Kabisa.
Maanake Simba anahitaji kurudisha zile nyakati za misimu minne mfululizo amechukua ubingwa. Kuanzia pale hakuwahi tena kuchukua ubingwa. That means msimu huu anapambania namna gani anaweza akarudisha furaha. Na hasa msimu huu unamuona Azam yuko serious na kazi.
Kabisa.
Jana ametoka kuscore bao 4 Kagera kule. Mechi zilizopita mtu anachukua 3, mtu akichukua chache sana 3. Amescore bao 3-3. Mechi pekee alifunga bao chache ni 2 dhidi ya JKT, mchezo mmoja kabla ya Kagera.
Kabisa.
Kwa hiyo anakuonyesha yuko lethal kiasi gani. Unakuwa una Kipre na Gibril Sillah wakiwa hawapo watu wote, una Nado na Yanga, una Sopu, una Faisali anafunga jana kapiga bao lake la 8.
Kabisa.
Men wako very serious. Kwa hiyo ushindani sasa sio tena wa timu mbili ambazo Azam tutamtenga huyu bwana, kuna muda mafuta na maji yanajitenga, hapana. Kwa hiyo tayari kuna bato ya watu watatu. Sasa watu watatu huwezi kuwawini hivi hivi. Huwezi kuwawini kwa kuangalia msimamo, oh, tukiwaki ile wakishinda sisi, wakipoteza sisi tukashinda. Shinda mechi zako zilizoko mkononi. Maana Simba ana michezo minne pungufu ya Azam. Azam ana pointi 31, toa 22 za Simba ni 9. Michezo minne ya Simba inaleta pointi 12. Ukishinda yote si uko juu yake? Si ndio hesabu zilivyo?
Kabisa.
Yanga akishinda yote maana yake atakuwa na ngapi? Si atakuwa juu ya Azam?
Kabisa.
Atakuwa maana yake ame maintain ile gap la Simba la pointi 2 ambazo alikuwa amemwacha. So far moja kati ya best games.
Sasa tuzungumzie kocha Molin, kocha wa KMC anakwenda katika dimba la Azam ambao kikawaida amelizoea, yani alishapita pale, analifahamu vizuri zaidi. Kiufundi kuna faida yoyote ambayo atakwenda kuipata?
Hapana, hakuna faida yoyote. Mwali ni kurudi kucheza pale Chamazi sio shida. Shida ni rasilimali watu.
Kabisa.
Ya watu ambao yuko nao wako rafiki na kitu atachotakiwa kukifanya, kwa sababu naweza nikarudi Chamazi afu nacheza labda na timu kutoka Championship ambao naimudu, utashinda. Si kwa sababu uwanja utakuwa umeuzoea, ni kwa sababu mbinu zako dhidi ya mpinzani unayokutana naye utakuwa umembiti kwenye maeneo muhimu, si ndio?
Kabisa.
Lakini anakwenda kucheza na Simba, hata angalia uwanja nimeuzoea. Kwanza sio uwanjani kwake. Kwa hiyo na yeye ni kama yuko ugenini, wako katika neutral venue. Pale mwenye maskani yake ni Azam FC, ndo ana train wiki nzima pale, ndo anajiandaa na michezo yake akiwa pale.
Azam kabisa.
Yule ndo anaweza kusema anaufahamu ule uwanja. Na siku hizi naamini duniani faida ya uwanja wa nyumbani, mimi siku hizi kwa hii misimu mitano sita dunia nzima, faida ya uwanja wa nyumbani bwana, ukiwa na players bora.
Kabisa.
Yaani wewe unaweza kuwa na players wa kiwango cha chini, hata uwanja wako una mashabiki 400,000, unafungwa vizuri pale pale nyumbani, na ile crowd ya mashabiki inanyamaza kimya. Na kama wapinzani wako wamekuja na mashabiki wao 100 tu dhidi ya wewe una watu 400,000, utawasikia hao 100. Kwa hiyo the best ni yeye atakapokuwa vipi na nidhamu na kuheshimu ukubwa wa Simba. Sababu kuna makocha tumeona wameleta kupishana na timu kubwa kwa kujaribu kuwa underestimate walimu wao. Umeona walichokutana nao. Tuna mifano mingi. Maxime jana akachukua 4, amechukua 3 kwa Simba, ametoka kuruhusu mabao 7 dhidi ya vigogo wawili hawa.
Kabisa. Kabisa.
Ni kwa sababu gani? Unakosa discipline. Kwani Prison alikuwa anawezaje kubiti hizi timu kubwa? Kwa nini Mbeya City alikuwa ameiwa mchungu kwa hizi timu kubwa? Ni kwamba alikuwa anatoa 100% ya kila kitu kwenye mbinu kwa players kutekeleza. Execution of plan, utekelezaji wa ule mpango wenu umekuwaje? Hicho ndicho ambacho timu yoyote ambayo ni ya mid table, haina quality ya timu ya top of the table, unapaswa kukifanya. Huna discipline, huheshimu ubora wa mpinzani wako ambaye anacheza mashindano ya CAF Champions League. Kumbuka hiyo Simba anacheza KMC brother, tusizungumze kirahisi. Kumbuka wewe ameshacheza na Power Dynamo, kashacheza na Ahli msimu huu tena mwezi wa 10 tu hapa. Ametoka kucheza na Wydad, kacheza na Jwaneng, kacheza na ASEC. Sasa ASEC leo anaongoza kundi ana pointi 10. Kashacheza na Simba hapa. Kwa hiyo hata kama players wao wangekuwa wana miaka 20 20, kiwango cha uzoefu wanaopata kwenye hizi michezo mikubwa ni kikubwa. Unacheza na kocha kama Adil Ramzi, si ndio?
Ndio.
Unatoka kucheza juzi na kocha kama Fauzi Benzarti. Umetoka kucheza dhidi ya kocha kama Moreno Ramoreboli wa Jwaneng Galaxy. Umetoka kucheza na Julien Chevalier wa ASEC Mimosas. Umetoka kucheza na timu ambazo zinakochiwa na makocha ambao ni master tacticians, yani ni wataalamu wa mbinu. Kwa hiyo huna discipline mzee, Na commitment ya players wako uwanjani kuexecute plan yako, kwa maana kutekeleza mpango wako. Watakufungua, watakufunga, ripoti ya mechi itatoka, ulifungwa bao kadhaa za aina fulani, uko katika nafasi fulani, na inaonekana ni mazoea. Sasa ili ugeuze yale mazoea, players wako kama walikuwa wanakimbia kilomita 10 kwenye michezo ya timu zao za saizi yao, wakimbie labda kilomita 20 mara mbili ya Prison alikuwa anashikilia bomba kwa sababu anakubali tutalinda na lea za watu wawili, lea mbili za watu 9 kwa dakika zote 90. Kwa hiyo mtagongesha mwamba, mtapiga mashuti ya block, lakini plani yetu ilikuwa kuvuna pointi moja dhidi ya Kigogo. Unakuta wanapanda basi lao, wazee wa kuku kishingo wameondoka. Sasa wewe unapishana na watu kama hawa, by the way utaadhibiwa. Lakini kitu kingine cha pili ambacho naweza nikasema huwa ni sumu kwa timu hizi average. Brother, nikwambie kitu kimoja ambacho utofauti wao na timu kama Yanga, Simba na Azam. Hizi timu za mid table zinatengeneza sana nafasi. Lakini nikwambie kitu, hazina watu lethal wa kumalizia. Simba, Yanga na Azam usione zinapata matokeo. Zina invest hela nyingi kutafuta watu ambao ni accurate kwenye maeneo sahihi. Unaona mtu kama Pacome anachokifanya, Azizi anachokifanya. Ile accuracy yao inanunuliwa kwa fedha nyingi brother. Si ndio? Unaona wanachokifanya kina Chama, si ndio? Unaona kina Boko. Yaani pesa nyingi ya kina Boko ni amelipwa mishahara na mabonus muda mrefu, na ni kwa sababu alipatikana akiwa bora, si ndio? Kina Jean Baleke, kina Mose Phiri. Nenda Azam leo una kina Kipre, watu wa kusafiri kwenda Ivory Coast bure, kina Jibril Sila. Unafikiri bato ya Azam kwenda kumchukua Fei Yanga ilikuwa ya aina gani? Ni ya machozi, jasho na damu. Yaani ni kama unasema ni vita ambayo inahusisha silaha nzito, kwamba nikiteleza hapa nimefungiwa na FIFA, nikishinda hapa nimevuka. Yaani ile ni get rich or die trying, aliyesema Jackson Curtis ama 50 Cent, kwamba nipate utajiri ama nife nikiwa kwenye mchakato wa kuutafuta huo utajiri. Kwa hiyo watu wana sacrifice fedha, muda na scouting ambayo inaweza ikawa sio beta sana kwa vilabu vyetu, lakini walau hiyo ya kiwango kidogo ama kiwango cha wastani ndio inazisumbua hizi timu za mid table. Kwa hiyo ni utengenezaji wa nafasi na hawascore. Unakuta mechi inaisha, Simba katengeneza labda na shots kajaribu 12, KMC labda kajaribu 6. Labda KMC zile 6, 3 zilikuwa on target. Simba labda 5 on target. Kwa nini mechi inaisha Simba labda akashinda 3-1 au 3-0? Ni kwa sababu hawa wameshindwa katika on target zao kuwa na accuracy walao ya kupata ushindi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.